Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza katika eneo la Mai Mahiu ambapo mtu mmoja amechomwa kiasi cha kutotambulika na kufariki kwenye ajali iliyohusisha magari manane katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mai Mahiu mapema asubuhi ya leo. Magari hayo yaligongana na kusababisha moto mkubwa kutokea huku watu wengine wanne wakipata majeraha. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Ni ajali iliyotokea sehemu ya mteremko wakati lori limebeba mapipa ya lami kukosa mwelekeo na kusababisha ajali iliyozusha moto mkubwa na kusababisha uharibifu wa magari mengine yapatao 8. Ajali hiyo ilisababisha msongamano mrefu wa malori ya mizigo yanayopenda kutumia njia hiyo ya mkato kuingia mjini Naivasha, huku baadhi yakionekana yakirudi nyuma kutokana na mkwamo wa usafiri barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mai Mahiu.
Tulikuwa tunatoka kuchota mchanga, sasa tulikuwa tunapanda, ndio tuliona hii trela ikiwa imeteremka bio. Sasa ikakuja ikagonga Prado, tena ikagonga ya FH, ndio sisi ikatugonga tukaanguka hapa.
Kulingana na walioshuhudia, mtu mmoja anayesadikiwa kuwa dereva alifariki baada ya kuungua kiasi cha kutotambulika. Kilichowashangaza wengi ni idadi ya watu waliokuwa sehemu ya tukio bila kujali hatari inayowakodolea macho karibu na mapipa ya lami yaliyokuwa yakichomeka. Hasara ya magari zaidi yaliyokuwa na mizigo ilionekana wazi, kwani moto huo uliendelea kwa zaidi ya saa 6, huku zimamoto wa gatuzi dogo la Naivasha wakiishiwa na mbinu za kuuzima hadi kuita usaidizi wa zimamoto kutoka kaunti ya Nakuru. Baadhi ya raia waliokuwa sehemu ya tukio waliwasaidia waathiriwa wakati wa ajali, huku shirika la Msalaba Mwekundu pia likiwakimbiza hospitali.
Kuja kufika hapa ndio tukapata kuna watu wanajaribu kutolewa kwa gari, tukasaidia tukatoa hata mzee mmoja alikuwa ameungua, unaona, tukamtoa kwa ile gari yenye iko pale FH yenye imeangalia pande ile.
Watu wale wameumia ni watatu, tuwapeleka Naivasha. Tumepeleka na ambulance ya Kenya Red Cross kwa hospitali ya Naivasha, na yule ametuacha ni mtu mmoja mwanaume.
Afisa mkuu wa polisi sehemu ya Naivasha alithibitisha haya na kusema wanaendelea kumtafuta dereva wa trela lililosababisha ajali hii ambaye hadi sasa hajulikani. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Vinara wa CORD walifika kwa vishindo katika afisi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kufuatilia shughuli ya kuthibitisha sahihi za mpango wa Okoa Kenya. Hata hivyo, viongozi hao wakiongozwa na kinara Raila Odinga, vinara Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula hawakukutana na wakuu wa tume hiyo ambao walikuwa wameenda shughuli za kazi. IEBC ilihitaji siku 90 kuthibitisha sahihi hizo, lakini muda mrefu umepita sasa.
Wao wenyewe ndio walisema walihitaji siku 10 kukamilisha kazi ya kuangalia zile sahihi. Siku 10 zimefika, zimekwisha, hawako na hawajali kama sisi kama viongozi waliochaguliwa wakaibiwa, tuna haki ya kuja na kupewa habari taka.
Kama unapata kwamba kuna serikali haijali, kuna tume kama hii haijali. Mimi mwenyewe najiuliza inawezekanaje tukaenda uchaguzi ujao na tume hii inaongozwa na Hassan ambaye ameonyesha ujeuri wa sampli hii. Mungu alinde Kenya.
Tumeona hii imechukuliwa makusudi na Bwana Hassan na wanachama wake, na sisi kama wana CORD tunaona hii ni dharau kubwa sana kwa muungano wetu wa CORD. Kwa hivyo tumesema Bwana Hassani wenyewe leo hii amejikojolea suruali.
Naam, katika muda usio mrefu tutaenda moja kwa moja hadi katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi ambapo ripota wetu Jeff Kirui yupo aweze kutueleza hisia haswa zilizokuweko katika makao makuu ya IEBC ambapo vinara wa CORD walikuwa wamefika leo. Lakini katika taarifa nyinginezo, utafiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC unaonyesha kwamba ufisadi umeongezeka nchini kutoka asilimia 67 mwaka 2012 hadi asilimia 73 katika mwaka wa 2015. Katika utafiti huo, Wizara ya Masuala ya Ndani imeonekana kuwa wizara iliyoathirika zaidi na ufisadi.
People perceive us as not being serious. That's an issue of perception, and we can't stop people having particular types of perception. What we'll do is we're going to go ahead, we'll implement our strategies, and hopefully with that, the results that then emerge will show that it's not a perception of being not serious, that in fact the results show there is a new resolve that we are going to be fighting corruption effectively. Fight against corruption is not a one-day event. This is a long-term initiative. What we want to make sure is that we are consistent in the direction we take as we fight this vice. We're laying the foundations, and with doing that also, along the way, there are going to be achievements. And I think you'll be seeing that there are achievements that you can report about, there'll be milestones in the public domain.
Naam, leo ikiwa ndiyo siku ya mwisho ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwasajili Wakenya kama wapiga kura kote nchini katika awamu ya kwanza, imedhihirika hali ya mbio za mwisho mwisho katika maeneo mengi. Kwa mfano, hapa jijini Nairobi, eneo la Ngara lilionekana foleni ndefu ya watu wengi wakilalamika kutohamasishwa vilivyo kwa wakati ufaao. Huko Kakamega, maafisa wa usajili wa IEBC wameitaja idadi kubwa kuwa ya vijana ikilinganishwa na ya wazee. Katika kaunti ya Meru idadi iliongezeka tangu jana ikilinganishwa na watu 6 kila siku waliokuwa wakifika katika baadhi ya vituo kujiandikisha. Haya yakijiri, wanasiasa pamoja na Wakenya wengine wameiomba IEBC kuongeza muda wa usajili. Hata hivyo, IEBC imetangaza kukataa ombi hilo.
Kuja katika hii rush hour ambao nimeona nimekuwa busy kiasi, so wakati nimepata time saizi, nimeona ni vema nije saizi niweze hata mimi kuangalia nijue ya kwamba kama niko katika list ya wapiga kura.
Watu wanakuja polepole, lakini at least wanakuja, iko average. Saa vijana ndio wengi, wamama si wengi.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kutamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Tarejea katika muda usio mrefu na taarifa zaidi kwenye Leo Mashinani, lakini kumbuka kuwa katika taarifa zetu za saa 1 kwenye KTN Leo tutakuletea makala maalum yaliyoandaliwa na Francis Mtalaki, makala yanayohusu vijana wanaorandaranda na jinsi ambavyo wanaathirika wakati wa kupashwa tohara. Ngariba ya Waranda utaipata mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za KTN Leo.